Hii hapa.
Baba Levo alinifukuza Seven Media. Kwa hiyo niliaga vizuri, lakini mheshimiwa akasema toka.
Lumato uliaga. Hata interview yako na Wasafi ulisema kwamba uliondoka kwa hiari.
Ya, nilioka kwa mimi napenda sana kumtenda Baba Levo. Seven Media ni sehemu ya familia yangu, lakini Baba Levo aache kuwa mkali. Ole wenu msanii nafukuza. Wewe Baba Levo Famasiala ni. Baba Levo Famasiala ufanye kazi naye. Ila yuko vizuri. Yeah.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako Lumato.
Nashukuru sana, uko single bado? Yes. Tufanye vizuri.
Sawa, unaiona kwamba itafanya vizuri. Unafikiri Tanzania tunaweza kuchukua ubingwa wa michuano hii?
Tunachukua. Tunachukua. Hii chani tunachukua vizuri tu, tunachukua vizuri tu. Mwambao tunachukua.
Unafikiri kitu gani tukikizingatia zaidi?
Ni kumsikiza tu kocha, kusikiza maelekezo ya walimu. Ya, tunaweza tukafuzu vizuri kabisa. Ya. Tunapita vizuri kabisa. Bila wasiwasi.
Sawa.
Miongoni mwa nchi ambazo zimepata bahati ya kutangaza ama kufanisha hizi michuano ya CHAN pamoja na Tanzania, Kenya, Uganda. Unadhani kwamba tutapata manufaa gani sisi Tanzania ikiwa ni miongoni mwa wenyeji wa michezo hii?
Tutapata swali lako unasemaje? Swali gumu.
Tutapata manufaa gani ama kipi ambacho tutakuwa tumejivunisha nacho kuelekea michuano hii?
Kwanza itakuwa ni sehemu moja ya kuitangaza nchi yetu vile vile kwamba tuna kwenye michezo na tuko vizuri. Alafu acha kwanza ukiangalia hata Simba ndo tumeweza kidogo kujiinua, kuna kidogo kucheza ligi za nje. Lakini Taifa Stars hii inasema kwamba naona at least tukifika stage fulani kuna hata baadhi ya wachezaji wetu tunaona wataonekana. Yes. Kwa hiyo ni stage moja ni kubwa kutoka stage moja kuingia stage nyingine. Tutafanya vizuri.
Kuna wale ambao wanasemaga kwamba timu ya taifa au Taifa Stars waga haifikagi kokote.
Kwa safari itafika. Safari tuna hasira sana. Kwa sababu kila mchezaji anajua ni mistake gani nilifanya na nini iliyopita na sasa hivi. Kwa hiyo marekebisho yako mengi. Hata naona walimu nao wamekuwa wengi sasa hivi. Naona juzi nimeangalia kwenye nanili na sasa kwamba yeye kwenye list ya makocha ni wengi wamekuwa, hata wasaidizi wamekuwa ni wengi.
List.
Kwa hiyo safari hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake nini. Na sisi tushasema safari hii lazima Burkina Faso afe mapema kabisa. Yaani vizuri kabisa na kufa vizuri mapema, safi kabisa. Wala hili swala alizi la nili kupingika.
Kwa hiyo tunaenda Kenya kuchukua kombe letu tunarudi nalo.
Seven Media muulize swali. Inatosha. Nashukuru sana.
Nitamani kuuliza swali bana, wewe ni miongoni mwa comedians au wahamasisha
First Media, First TV, Mike weka vizuri.
unaohamasisha sana huu utani wa hizi timu mbili Simba na Yanga.
Ndio.
Kumekuwa na hii system kama mashabiki wa Yanga na ndo wanajaza sana viwanja. This time ni jambo la kitaifa.
Yeah.
Una wito gani kwa hizi timu mbili na mashabiki wake kujitokeza kwa wingi?
Kwanza tushazoea kwamba hizi timu za club wanakuwa wanaitana sana. Simba, Yanga na nini na nini. Lakini kuna kasumba moja ambayo hiyo nahisi ni kwa wasanii wote. Wasanii wa Bongo Flava kwenye swala la taifa, la timu ya taifa wanakuwa yani wazito, si kwa nini? Lakini na ukiangalia timu za klabu Simba Day, Yanga Day wanakuwa naomba tunataka tushiriki, lakini swala hili kwa hata kujitokeza wanashindwa. Kwa hiyo nao wasanii wa Bongo Flava waje kwa wingi kui nani timu yao. Mwana, kwa sababu wenyewe wako nyuma nyuma sana. Hiyo ndo naona kila siku. Sioni hata wasanii, unaona hata Bongo Flava unamuona hapo? Ni swala la taifa.
Yupo Fobi. Yupo Fobi.
Fobi peke yake. Na hii Fobi ni hii maana namuona Fobi. Lakini wengine wote hawapo. Lakini yani tujitoe sana wasanii wote, tujitoe. Hiyo ndio shida kwa wasanii wote kwamba swala la timu ya taifa huwa hawajitoagi. Na si kuna shida gani maskini ya Mungu? Sisi tumelogwa. Sio shida gani? Tujitoe.
Labda amezoea kwenda sehemu ambazo wanaokoteshwa Lumato.
Nani anakoteshwa? Fobi anakoteshwa? Mimi nakoteshwa. Mimi ni mwana msafara, oya sema taifa na mimi nimeunga. Hey, sijalipwi lakini ni timu ya nyumbani.
Kwa sababu ni timu yani.
Na yeye kwa sababu yani tukiendekeza sana maslahi mbele, hatuwezi kufunua wasanii wako hivyo. Mimi siji bila kunipa hela mafuta. Mimi siji si. Haya, sisi tunakuja sisi wenyewe hapa.
Labda huenda kwa sababu hawajui faida au manufaa makubwa katika timu ya taifa.
Sasa swala la taifa haina manufaa. Watakuwa wamelogwa. Yani swala la taifa, yes, kama wanavyojitoa kwenye timu za club, wajitoe kwenye issue ya taifa.
Kwa hiyo wajitoe kwa ambapo wamejichimbia.
Kwa sababu wachezaji wote ambao sisi mimi nampenda, mimi na baba nampenda Fei kwa mfano. Namuona Fei pale, labda nampenda Mudathir, labda pengine Kibu, ingawa Kibu hayupo. Lakini hivyo tuna Kibu sio kaenda wapi? Kwa vitu kama hivyo.
Mmempambania uraia Kibu, mwisho wa siku anakuja anadhalilisha kama hivi.
Kibu na Isa anapambania maisha yake. Kwa hiyo tumwache, tumpe nafasi naye kidogo. Tusimnani sana.
Ni sahihi kwa mchezaji ambaye alipambaniwa sana kupata uraia, ndio ambaye wanasema kwamba ni mbongo. Al Ahly alikuwa na mzozo kwamba sio mbongo, kapata uraia. Leo hii timu ya taifa anakuambia na mambo yake binafsi.
Unajua kuna maisha baada ya mechi, unajua?
Kwa hiyo kaangalia maisha ya mbeleni kwake yeye. Na hii sio mara ya kwanza, mara pili. Hii mara nne anafanya hivi.
Kwa hiyo ni sahihi sio sahihi?
Si kwa anatetea ugali wake. Kwa upande wake ni sahihi, lakini sisi sio sahihi.
Ni sahihi sio sahihi?
Yeye labda alihaga, hatuwezi kujua. Kama kwa hiyo tusimnukuu sana, Kibu ameondoka kaacha sio nini, no, mwacheni hapa maana maisha yake kirudi atashiriki. Mbona mimi Kibu anashiriki timu? Tusimnani sana. Seven Media mmenifukuza. Au mjua mmenifukuza.
Hii michuano ama hii timu yetu ya taifa ambapo inaenda kupepea au kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa wengi wana ile sintofahamu za kusema kwamba kuna muda huwa yani timu haieleweki kutokana kwamba kuna mambo kadha kadha huwaga yanaingiliana. Wengi huwaga wanampa shuti kali kocha kwamba huwaga hakipangi vizuri kikosi chake hivi na hivi na hivi na hivi, na ndio maana huwaga yani karakta zetu hazipigi vizuri.
Kocha.
Kwa msimu huu unawaambia nini wale watu kama namna hiyo?
Tuwe na imani na timu yetu tu basi. Tuwe na imani kwa sababu kila mchezaji ambaye tuna kwenye klabu hii, mimi nashabikia Simba kwa mfano, ila naona wachezaji wangu wako pale. Kwa hiyo tuwe na imani. Alafu hata mimi nahisi hata tuangalie hata serikali nao kidogo, hawa wachezaji ambao wa timu ya taifa wawe na mazoezi kidogo, maana anaweza ukamchiki msimu huu huyu mchezaji yupo, msimu huu hayupo, yani kuna kama ile yani hakuna inaitwa ile kama umoja fulani hivi wa wachezaji wa kujuana. Kwa hiyo tuwe na imani na timu yetu. Tuwe na imani nayo.
Wachezaji wa nje hatuna, tunao Tanzania. Je, unatumana nao hapo ndani ambao sio wa nje, ambao wametoka timu za nje?
Hivi hawajafika kwani? Sema kia Mungu hawajafika? Wamefika bwana.
Michuano hii si ndio huwa na sisi na timu za Tanzania za hapa nchini.
Lazima wawepo.
Kwa hiyo yani wewe unavyoiona kabisa unaona kwamba kweli tunatoboa hapa. Asilimia ngapi unapoona?
Tunatoboa. Mimi na 100% tunatoboa. Na natoa ahadi. Hii TV gani?
Wabobezi.
Tusiposhinda tarehe 2, njoo nikupe shilingi 50,000.
Shilingi ngapi?
50,000.
Shilingi ngapi?
Mtamsindikiza.
50,000.
Yaani kushindaje, kuchukua kombe au
Tusiposhinda tu hii mechi ya Jumapili ya tarehe 2. Natoa shilingi 50,000 kwa waandishi wa habari. Mtagana bukubuku.
kama wote?
Sasa mtaka achukue mmoja.
Yaani nikajua ni mmoja.
Ni wote mic zote zibuku 2000 mtagawana hapa 50,000 nitatoa. Endapo tusiposhinda, kwa sababu lazima tu ina imani tu, yani nazungumzia imani. Alafu unajua iko hivi, hata ukienda kwa mfiwa, ukiwa na mfiwa, ukiwa na hivi. Ukifika, jamani pole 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 jamani usijali. Ukiwa unalia lakini ukifika pale usijali, mama amepotea au baba amepotea, usijali. Tutapita, utazoea ile hali ya kawaida. Lazima tuwape hope. Sasa wachezaji wetu sisi hatuwape hope. Yaani kuwapa imani, kuwapa matumaini, hatuwapi. Kwanza tuwape matumaini. Matumaini yanaanzia na sisi wenyewe mashabiki. Mwana bwana, timu itashinda, itashinda kweli. Au si bwana? Kwa hiyo haya mambo haya tu nani tu. Amelele kwanza yuko wapi? Mimi sijamuona.
Yuko huko nyuma.
Yuko namgongea pipi na simu, basi yule pale nitamfuata baadaye. Maana sijamuona, nimeuliza utakuwepo? Lumato nitakuwepo, nakuja fresh, njoo njoo tena, naomba usikose. Mimi kiukweli Ahmed Ally amekuwa kama mzazi muda mwingine.
Mzazi wako
Ni kama mzazi kuna muda ana play part kama ya mzazi Ahmed Ally. Anaweza either nikakata status hivi. Wewe Lumato, hiyo ni nini hiyo? Bwana hiyo haijakaa sawa hiyo, unatoa. Kwa hiyo issue hamasa, naomba nikuone kwenye hamasa. Nisipokuona nitakukosea, utanikosea. Kwa hiyo bila so nimekuja sio kwamba ni shinikizo la Ahmed Ally, hapana. Mimi mwenyewe tu lakini yeye ananisisitiza sana bwana fanya hivi, fanya hivi na hivi. Yaani kwa muda kama mzazi vile. Sasa
Hata ile unaigiza kama vile watu wako kwenye mtumbwi, ile ilikuwa ni idea yake.
no, zile idea zote za kwangu zile. Zote za kwangu zile idea zote. Ila yeye ananiambia sana bwana, hakikisha ukiwa unafanya content isiwe yenye ukakasi ya kwenye uchonganishi. Iwe tu nyengo ya burudani basi. Ila ikiwa nyengo ukakasi au ya nini na kwa mambo mengine.
Tunatamani kujua mchango wa hii mchezo na nyinyi wasanii upo vipi?
Tasnia. Tasnia naona sasa watu wanadili sana tamthilia. Tamthilia ndo zimetake over sasa hivi. Movie sasa hivi sizioni kabisa.
Na kuna mchango wa michezo kwa upande nyinyi upoje? Wasanii.
Kwenye sisi ma content creator wa michezo.
Yeah, yani wowote, yani wasanii wote kwa ujumla.
Mimi nilikuwa natamani sana.
Creator.
Unaona wenzetu wanafanya labda pengine zile tuzo labda pengine huyu mchezaji bora, labda si nani bora nani, na si wafanye labda pengine tupata bana nini wale wafuasi bora, nini wale washangiliaji bora, mashabiki bora, wasemaji bora, wafanye kama hicho. Kwa sababu sisi mimi kwenye movie ukiniweka nitaka, lakini tuzo zikiwa kidogo za kwenye engo yetu sasa michezo itakuwa poa.
Kwa hiyo wito wako nipate tuzo.
Mimi nataka tuzo. Na niko peke yangu, niko peke yangu. Niko peke yangu.
Kwa hiyo ajabu tatuzo itakuwa kwako. Hamna kianganizi mwingine.
Niko mwenyewe tu.